Leo kwenye taharuki yoyote ambayo imewasababisha?
Hapa hapana.
Naitwa Mwalimu Charles Ibrahim Zuberi Mabutu Hoza, ni balozi wa shina namba 11 Iyela. Taarifa nilipata kupitia Madam Joy ambaye anaishi katika eneo hili la ndani ya shule. Alinipigia saa 1 dakika 27 kwamba balozi, wahi haraka, kunaungua madarasa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi cha kwanza nilichukua filimbi na vuvuzela. Nikafika nikaona hali halisi haiko nzuri, nikaanza kupiga filimbi na vuvuzela kwa wananchi. Baada ya hapo nikaanza kutangaza pia, jamani, Iyela sekondari kunaungua tunani. Ndipo wananchi wakaja kwa wingi sana, wakawa mwitikio mkubwa, wakaja kwa wingi, wakafanikisha zoezi la hilo. Na pia nikapiga simu kupitia zimamoto.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Devota, ni mke wa balozi wa eneo hili husika la sekondari ya Iyela. Kwanza tumepigiwa simu na Madam Joy, mwalimu anayekaa karibu na shule. Tunatoka tu hivi tunakutana na moshi mkubwa sana. Baadaye ikabidi nimwambie mume wangu achukue vuvuzela na filimbi awapigie wananchi ndio tufuate hatua nyingine ya kupiga huko jiji. Lakini tunamshukuru Mungu tulipofika hapa watoto wakawa wanataka waingie sasa waokoe magodoro. Nikasitisha zoezi, nikawaambia tuanze sasa kuzoa mchanga na kutoa, ila inavyosemekana kwamba kuna mtoto amekuja ametupia moto wa sekondari hapa hapa. Maana mtoto wa primary amemwona kaka moja anakimbiliza moto anauleta hapa eneo la shule. Alipotupia hapa akapotea katika mazingira. Lakini tunamshukuru Mungu, wananchi wameendelea kuongezeka kuongezeka, hatimaye tukawa tumeokoa na hatua zingine zikafuata mpaka zimamoto kutufikia. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Naitwa Salim Mohamed Njechele, mwenyekiti mtaa wa Iyela moja, ambapo ilipotokea tukio hili shule iko mtaa wa Iyela moja. Na mimi nimepigiwa simu na mwananchi hapa, walikuwa katika hali hiyo walivyoiona taharuki hii, wakawa wako mazingira haya, akawa amenipigia simu na kuniambia, bwana mwenyekiti, huku shule sekondari inaungua moto. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo, na wananchi walikuwa tayari wameshafika eneo hili kuanza kwa ajili ya uokoaji. Kwa hiyo baada ya kupata tu ile taarifa, na mimi nilianza kupiga simu fire na kuwapa taarifa wa baadhi ya viongozi wangu, akiwepo mtendaji wa kata, naye aweze kuhamasisha zaidi. Haikupita muda mrefu sana, mimi nikawa nakimbilia kufika hapa na fire nayo pia ikawa inakuja. Kwa hiyo tukawa tumeongozana tu pamoja na kufika na kuanza hizi shughuli zote, lakini tulikuta wananchi pamoja na hao watoto waliokuwa wanasoma tu masomo ya ziada wamefanya jitihada kubwa sana kuweza kuzima moto. Fire nayo pia ikawa imefika sasa na kuendelea kumalizia malizia kabisa.
Kwa majina naitwa Mrakibu Marumbo Abson Ngata, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya. Majira ya saa 1:47 tulipata taarifa ya uwepo wa tukio la moto katika shule ya sekondari Iyela iliyopo kwenye mtaa wa Iyela. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulichukua wajibu wa kuja eneo la tukio na kuja kukuta kweli moto unawaka, ambao ulikuwa unawaka kwenye madarasa mawili ambayo yalikuwa yanatumia kuhifadhia vitu mbalimbali vya wanafunzi ambavyo ni madaftari pamoja na vitu vingine ambavyo wanatumia kujisomea. Wao tunafika eneo la tukio, kuta moto unawaka, tukafanikiwa kudhibiti. Madhara ni kuungua kwa madarasa mawili ambayo ndio yalikuwa yanatumia kuhifadhia vifaa vya wanafunzi pamoja na vitu vyake vilivyokuwa mle ndani. Chanzo mpaka saizi hakijabainika ni nini, lakini uchunguzi wa kina unaendelea ili kujua chanzo hasa ni nini. Rai yangu, naendelea kuwasisitiza wananchi kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114. Namba hii ni ya bure na inapatikana muda wote. Lakini pia niwaombe wananchi kwa ujumla tuwe walinzi wa mali za serikali. Serikali inatumia fedha nyingi kuwekeza kwa ajili ya wanafunzi wetu na watoto wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tuwe walinzi wa mali ambazo zinakuwa zipo kwenye shule zetu na mazingira mengine ili kuhakikisha mazingira mazuri ya wanafunzi wetu kuweza kusoma.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam.
Mwaka 2022 imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.